Walking.
Kuamini ni kutembea.
Trust is being in activity.
Kuamini ni kuwa katika shughuli.
How?
Namna gani?
Be a reader of your Bible.
Uwe msomaji wa Biblia.
Be a prayerful teacher.
Uwe mwalimu wa maombi.
God will teach you what to say in front of children.
Mungu atakufundisha ni nini cha kusema.
Those leaders, those teachers who are weak,
Wale walimu na viongozi walio dhaifu,
not only our young ladies,
sio tu ni wasichana wetu wadogo.
you will be inspired when you search the Word of God.
Utatiwa nguvu utakapolitafuta neno la Mungu,
Because God is in our Bible.
kwa sababu Mungu yuko ndani ya neno la Mungu.
We need to flourish every day.
Lazima tuwe bora kila siku.
Throw away all the worries
Tutupilie mbali madhaifu yetu na wasiwasi,
on how you are going to reach out to parents and their children.
ili tujue namna ya kuwafikia wazazi pamoja na walimu.
Pray for your church.
Hebu omba kwa ajili ya kanisa lako.
Pray for members of your church.
Waombee washiriki wako,
That when you will launch this program,
kwamba tutakapoanza programu hii,
already they will be ready and inspired by the Holy Spirit
ili wawe tayari na wametiwa moyo na Roho Mtakatifu kukumbatia mtaala huu.
to embrace this curriculum. Never fail in what you do,
Usishindwe kwa chochote unachokifanya,
but bear fruit as a teacher.
lakini zaa matunda kama mwalimu.
Bear fruit as a leader of one church.
Zaa matunda kama kiongozi wa kanisa fulani.
Church elders, we count on you.
Wazee wa kanisa tunawategemea sana,
Because parents and their children belong to you.
kwa sababu wazazi pamoja na watoto wako chini yenu,
They are under your leadership.
wako chini ya uongozi wenu.
But if children are not valued in your church,
Kama watoto hawathaminiki katika kanisa lako, hivi watakuwa namna gani?
how will they grow?